Hakika ni wakati mwingine tena, karibu Data Sports, karibu kwenye nyumba ya michezo na burudani, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo na odha wako. Naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu. Lakini kabla sijazungumza juu ya Yanga na Mamelodi, mambo yanayoendelea hapa kati, wacha tu bwana nikwambie, tunapewa nguvu na Jaba Solutions International Trade, ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Kariakoo, wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Bwana michezo mwenzetu, safirisha mizigo yako kwa usalama, lakini pia kwa uharaka wa hali ya juu. Ni siku 5 tunapokea mzigo wako ukiwa kwenye hali nzuri, usafi wa hali ya juu na mzigo ukiwa salama salimini. Karibu tupige story na Geoffrey Mwamnyanyi juu ya mambo ambayo yanapata kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mambo ambayo kidogo kama vile si mazuri bwana, maana nimeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya Mamelodi Sundowns inaonekana bwana wamejiwahi kwenye shirikisho la mpira wa miguu Afrika yani CAF kwa ajili ya kuzungumza bwana, inakuwaje usalama wetu baada ya waziri wa michezo, utamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania kuzungumza juu ya watu kushangilia na kuvaa jezi za timu pinzani kwenye mashindano ya kimataifa hasa zinapocheza Simba na Yanga. Ukiingia uwanjani siku ya tarehe 29 na 30 ukivaa jezi ambayo haisapoti timu hapa nyumbani, inatakiwa uje na passport. Umevaa jezi yako ya Mamelodi au Ahly, lazima uvae jezi hiyo, lakini ukiwa umeshika passport yako kwa ajili ya kuonyesha kwamba wewe si Mtanzania, umekuja kwa ajili ya kushangilia hiyo kitu. Imeonekana kama vile imekwenda mbali hasa Mamelodi kama umejiwahi hivi kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yani CAF kwenda kupeleka malalamiko bwana juu ya usalama wao. Inakuwaje kama vile Tanzania wanatutisha kwenye huu mchezo, kama vile kuna chuki fitina hivi wanataka wazianzishe juu yetu. Na shirikisho la mpira wa miguu Afrika wametuma bwana barua kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF kwa ajili ya kuuliza na kuweka sawa mambo ya usalama. Na shirikisho letu bwana limefanya vizuri kweli, limewajibu na kuhakikishia usalama wa hali ya juu Mamelodi Sundowns. Waache bwana kulalamika lalamika, waache kutepweta, waache kuanza kutengeneza vitu, waje wasubirie mchezo upigwe, na mwisho wa siku kama watakula kichapo basi wale kichapo safi kweli kweli, bila manunguniko wala makasiriko yoyote. Karibu niko na Geoffrey Mwamnyanyi bwana, yeye ndo atakwenda kutuambia zaidi hiki ambacho kinaendelea. Mamelodi wameanza kugwaya ama wameanza nao kutengeneza attention kubwa kuelekea kwenye huu mchezo? Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu silalamiki.
Ndio.
Naam.
Bwana, hili sakata umelifuatilia?
Haya, nimelifuatilia. Nimelifuatilia.
Ndio. Ni kawaida labda linapofika kwenye robo fainali mambo haya huwa yanaibuka, ama Mamelodi wameamua kujiwahi ama wameamua kutengeneza labda attention ya game husika.
No, mchezo wenyewe unajitengenezea hiyo attention.
Okay.
Mchezo wa Mamelodi na Young Africans ni mchezo mkubwa.
Ndio.
Actually michezo yote ya robo finali ni mikubwa, lakini kuna ile nguvu ya umaarufu wa mchezo.
Yes.
Mchezo unaona unazungumzwa sana kwenye maeneo mengi. Na kwa nini unazungumzwa? Ni kwa sababu ya aina ya timu zenyewe ambazo zinakwenda kukutana.
Okay.
Haimaanishi kwamba kwa mfano Simba na Ahly hawazungumzwi, lakini ukiangalia namna ambavyo Mamelodi na Young Africans wanazungumzwa ni tofauti na Simba na Ahly inavyozungumzwa.
Yeah. Very sure, yes.
Na ni kwa sababu siku za hivi karibuni Simba na Ahly wamekuwa wanakutana, lakini Mamelodi na Young Africans umepita muda mrefu tangu wamekutana.
Okay. Kutana, okay.
Kwa hiyo ni mchezo ambao unaonekana unakutanisha timu ambazo zina ushindani, lakini kwa sababu ya ile kiu, shauku ya kwamba hizi timu zinacheza muda mrefu na zinacheza kwenye hatua muhimu ya kuelekea nusu fainali, kwa maana ya kucheza robo fainali.
Yeah. Ndio.
Nafikiri hapo ndipo ambapo unaona ile hali ya kuzungumzwa kunaongezeka. Sasa sisi tunajua mpira wa Afrika una mambo mengi sana.
Ndio.
Na hayo mambo mengi mojawapo ni mambo ambayo yanatoka nje ya uwanja kuingia ndani ya uwanja.
Ya uwanja, okay.
Football inachezwa kichwani, inachezwa kwenye miguu, inachezwa kwenye pitch.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba kile ambacho kinaendelea kwenye mazingira kinaweza kikaathiri performance ya mchezaji kwenye pitch, kwa maana ya kuharibu utaratibu wake, ubora wake kwenye miguu yake.
Okay.
Hii inazungumza ni ile nguvu ya kupokea yale yanatokea nje ya uwanja alafu na kuyashinda ili usiharibu ndani ya uwanja. Kwa hiyo Kwa mpira wa Afrika hayo tumekuwa tunayaona, namna ambavyo timu zinapokeana, namna ambavyo watu wanatengenezeana mazingira ya kucheza na saikolojia za wenzao ili waondoke mchezoni.
Yeah. Yeah. Okay.
Tumeona mechi kwa mfano, kuna vitu vinaendelea kati ya Simba na Jwaneng Galaxy. Tuliona kwa mfano Yanga walipokwenda Nigeria na Rivers, unakumbuka msimu ule mambo gani yalitokea mpaka watu wanasema hatuchezi hatuchezi.
Yeah. Yeah.
Mambo mengi tumeona. Tumeona wakati miaka ya nyuma ilikuwa timu yetu ikisafiri lazima usikie kuna vibweka na vituko vimefanyaje, vimetokea huko.
Vinaendelea. Yes.
Kwa hiyo kwa hizi timu ambazo zimesha advance, zimesogea sana kwenye mpira wa Afrika, zinajua namna gani ambavyo zinapaswa kuanza kujitengenezea mazingira ya kujilinda mapema.
Yeah.
Unaweza kuita kama ni mchecheto kwamba sasa hivi jamaa wanaonekana kama wanapata moto hivi, lakini ni timu zote za Afrika ziko namna hiyo.
Wanapata moto hivi.
Hata Young Africans wenyewe ikiwa wanakwenda South Africa watatengeneza mazingira namna hiyo.
Okay.
Na ndio maana timu nyingi sana za soka hapa kwetu au timu nyingi za soka mataifa mengine kuja hapa yanashughulika zaidi na balozi zao ambao ziko nchini kama wana ubalozi kwenye nchi husika.
Yeah. Nchi husika.
Ni kwa nini? Kwa sababu angalau mabalozi kidiplomasia wanaweza wakaleta au wakasaidia kufanya vitu vingine vikafanyaje, vikasogea bila masumbufu yoyote.
Okay.
So kwa Mamelodi nafikiri kuingia hiyo shaka kidogo ya kuona kwamba tunakwenda kule, wanataka kuona maeneo mengine ya nje ya uwanja yako sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo sisi tukapigane ndani ya uwanja.
Ndio.
Na hiyo ni dhana tu ya mpira wetu wa Afrika. Yaani sio jambo geni. Kwa hiyo na kwa sababu imetokea hivyo inaanza kukuthibitishia kwamba Tanzania pia tumeanza kukomaa kwa kiasi gani.
Yeah.
Sasa hivi wasikii Simba, wasikii hata Young Africans wakienda kwenye mataifa mengine wakitoa malalamiko mengi kwamba imetokea hivi, imetokea hivi. Nakumbuka wakati wa COVID hapa ilikuwa inaenda watu wanatandikwa COVID, akirudi huko huyu ni mzima, lakini vipimo vinaonyesha wachezaji wenu labda watano wote wa muhimu wana COVID.
Wako.
Na mara nyingine mara kadhaa tulikuwa hata muda ule wa diagnosis scope kufanyika, ule muda wa uchunguzi kufanyika alafu na majibu kutoka unaenda tofauti na kanuni ambazo zilikuwa zinataka.
Yeah. Zinataka.
Kwa hiyo ni zile janja janja za mpira wa Afrika ndizo ambazo zimekuwa zikiendelea. Kwa hiyo kuonyesha ukubwa pia wa Young Africans na mpira wa Tanzania kuwa umekuwa, unaona hata Mamelodi wanapata mashaka tukienda hapo, kwa sababu zamani mtu alikuwa anaweza akaja hapa, wanakuja vile wanavyojisikia na hawapati shida yoyote. Wakija hapa wanachukua wanapata matokeo, au wanakuja hapa wanacheza wakijua kwamba tukirudi nyumbani tunaweza tunashinda na tunavuka au tunaondoka.
Tunaenda kumaliza mechi. Yes.
Lakini kwa siku za hivi karibuni una mashaka ukipigwa hapa goli 4 au ukipigwa goli 3, sisi pia timu zetu zimeshasogea kwenda kumtoa nyumbani kwake pia inaweza kuwa ni changamoto.
Hizi timu zimeimarika sasa, zikija huko inakuwa ni ngumu. Yes.
Kwa hiyo ni psychological game kwa sehemu kubwa kuliko mambo mengine. Naam.
Ndio. Hakika ni hivyo ambavyo inatafsiriwa na mwanasaikolojia mwamba kweli kweli, brother MWAMNYANYI amejaribu kuzungumza kwa upana zaidi kwenye mpira wetu wa Afrika. Mambo kama hayo huwa yanatokea bwana, na hivyo vitu ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Mamelodi ni timu kubwa, lakini mpaka unaona sasa shughuli inaanza kuingia na mchecheto kidogo, kwa namna gani Young Africans na wao sasa pamoja na klabu zetu zote ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa zimeanza kuogopwa ogopwa katika ramani ya mpira bwana barani Afrika. Kile ambacho amekizungumza waziri ndicho ambacho kimepelekea haya yote.
Naam. Naam, unajua hii sasa ni kampeni. Kampeni ya kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania kupitia vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga inasimama pale.
Okay.
Kuna mtu mmoja aliniuliza akaniambia, brother, kwa nini imekuja sasa hivi? Na akaniuliza swali la pili, akaniuliza, hivi ni kweli kwamba Simba na Yanga wanaweza wakashughulikia kitu kimoja ili kiweze kwenda? Nikamjibu majibu yafuatayo.
Yeah.
Kama dhamira ya dhati ipo juu ya kushughulikia jambo kinchi, vitu vinaweza kwenda, lakini usitegemee hiyo dhamira ya dhati ya jambo la kinchi inaweza ikashuka mpaka kuzifanya Simba na Yanga zikawa moja katika namna ya kawaida. Yaani sasa hivi kuna watu watakubali kuweza kusukuma hii wazo kwa sababu ya bendera ya Ya taifa.
Okay.
Lakini ukiwauliza mko tayari kushirikiana na Simba?
Haiwezekani.
Mko tayari kushirikiana na Young Africans? Hapana.
Yes.
Yaani sawa, sitokuzomea, lakini pia nakutakia heri ukafanya, lakini mimi siko sana upande wako.
Ndio.
Na huo ndio ukweli wa wengi, yani Simba na Yanga zimejitengeneza ni kwamba ule utani wa jadi ulivyokaa hutosikia kirahisi watu wa Simba wakiwasifu watu wa Young Africans.
Okay.
Na hutosikia watu wa Young Africans wakiwasifu watu wa Simba. Ingawa wakinyamaza hivyo wanajua okay, Yanga wamefanya vizuri, Simba wamefanya vizuri.
Yes.
Au hapa Yanga kafanya vibaya, hapa Simba kafanya vibaya.
Okay.
Kwa ule utani wa jadi wanakusudia kupata angalau yale maeneo ya kukosoa zaidi kuliko maeneo ya kusifia. Sasa linapokuja jambo la kitaifa, kwa kauli ya Dr. Ndumbaro waziri, ilikuwa ina dhana ya kutaka kuwaonyesha mataifa mengine umoja wetu juu ya namna ambavyo tunaipiga, kwa sababu hii ni vita, unajua.
Yes, very sure.
Hii haina tofauti na watu wanapokuwa vitani kijeshi, kwamba bendera ya taifa letu inatakiwa iwe mbele daima.
Mbele, yes.
Kwa hiyo Simba na Yanga wanapotazamwa wanatazamwa ni kutoka Tanzania. Sasa kama ni Tanzania, tumeshatengeneza historia kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza. Na actually kwenye mashindano ya safari hii sisi ndio taifa pekee ambayo timu zetu zote mbili zimeingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo kuna hiyo nguvu hiyo ambayo inaonekana hapo inapaswa kusukumwa kwamba sasa tujichukulie sisi ni Watanzania, sio kitu kingine.
Yeah.
Kama unapata nafasi ya kwenda kwenye baadhi ya mataifa, nenda hata kwenye taifa tu jirani hapo Rwanda. Yaani ukimtaja mtu kwa kabila yake au ukimwambia mtu kwa kabila yake ajisikii vizuri kabisa. Anafurahia kusikia anaitwa Mnyarwanda. Yaani wewe sijui wewe ni Mtusi ni Mhutu, haya mambo anaona kama yanamvuruga yeye.
Mambo ya
No, yanawakumbusha kwa mfano ile genocide ya 1994 kwamba yale waliyoyapitia yamefanyaje? Yametosha.
Tosha.
Sasa sisi hatujapitia huko, lakini at least tuna hizi timu ambazo ukiziangalia zina mambo mengi sana ndani yake. Yaani hizi timu unaviona Simba na Yanga pia ni sehemu ya political stability. Yaani unaweza ukafanya nchi kwenye mwendelezo wa masuala yake ya kisiasa, kiuchumi na vitu vingine ikawa iko barabara na barabara namna hiyo. Yaani haina mavurugu vurugu.
Yeah.
Kwa sababu tuna hiyo tunu ya amani ambayo nchi nyingine hawana.
Okay.
Yaani wewe kwa mfano ukiangalia kwenye baadhi ya dabi watu wanapigana kabisa, wanatoana na uhai. Simba na Yanga haya mambo hayaonekani, na hata kama yanajaribu kujitokeza hivi watu wanakemea kwa nguvu zao, kwa sababu utani wetu upo kisport zaidi kuliko maeneo mengine. Sasa tunajaribu kutengeneza picha ya nchi, sio picha ya Simba na Yanga. Ndio dhana ya Dr. Ndumbaro. Na katika hilo alipokuwa anazungumza, nafikiri, sitaki kumtafsiria, lakini kwa mtazamo wangu nafikiri alikuwa anamaanisha mtu yeyote anayevaa jezi ya timu ambayo inakuja kushindana na Tanzania, hata kama ni kwa nguvu kwenye njia ya club, hii maana yake huyo mtu atakuwa anaisaliti nchi yake Tanzania. So ili tujue kwamba tusikukataze uingie uwanjani, tukupe uhalali kwamba wewe hii ni haki yako, tuonyeshe hiyo passport kwamba wewe sio nini, sio Mtanzania.
Yeah.
Lakini hakuwa anamaanisha kwamba tutakuzuia na nini, kwa sababu haya mambo hayako. Football hii haiendeshwi na migration, inaendeshwa na wenye organ zao za kimpira.
Sawa, tumeona hilo lilivyotokea. Mamelodi wamekwenda CAF, na ndio maana CAF walituma ile barua na TFF imewajibu ambia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitakuwa vizuri, kila kitu kitakuwa sawa, wameondoa hofu na vitu kama hivyo. Lakini pia tumeona mijadala pia mingine imekuwa ikizuka. Mamelodi wametimiza wajibu wao kama binadamu na wao wameingiwa hofu baada ya kuona hiyo kauli. Unadhani kwa kumalizia tu, hiyo kauli haikuwa kwenye nyakati sahihi, na hii kauli kwa namna moja ama nyingine inaweza labda yaani kama labda zinatoka kauli mbili tatu, inaweza labda ikasababisha hata tatizo lolote kwenye mpira wetu?
No, CAF wanajiendesha kwenye taratibu zao. Na moja kati ya taratibu ni kuhakikisha kwamba uwanjani na viwanjani kuna usalama. Na hata kama wasingetuma hiyo barua, bado wana watu wao ambao wapo kwa ajili ya kuangalia masuala ya kiusalama. Na wanafanya pia assessment na kupokea ripoti za kiusalama na mchezo mzima jinsi ambavyo mkwenda. Kwa mfano hapa sisi kwetu tunaye kama ASP Masud pamoja na Hashimu. Hawa ni maafisa wa usalama kwenye viwanja vyetu vya michezo ambao pia wanatumika na CAF, lakini wameshatumika mpaka na FIFA kwa maana World Cup ya 2010 South Africa. Mohamed alikwenda kwenye ile kamiti ya usalama Kwenye World Cup kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama kwenye hilo eneo. Kwa hiyo na wamekuwa wanapata mafunzo kila wakati kozi tofauti tofauti za CAF kuhusiana na masuala ya kiusalama viwanjani. Kwa hiyo tunao watu ambao kwa heshima ya Tanzania na mpira, kwa mfumo wa usalama, wapo watu ambao wanasimamia hayo mambo. Kwa hiyo ukiona CAF wanatoa hiyo, maana yake ni kwamba wana respond kile ambacho wengine wamekuwa na mashaka nacho, ili ikija kutokea wao pia wawe na sehemu ya kufanyaje, ya kuanzia.
Kuanzia.
Lakini pia nyinyi msije mkasema kwamba tumeshtukizwa kuambia hili jambo. Mnapewa taarifa ili mjipange, mjue kwamba kuna watu wanalalamika au kuna watu wana wasiwasi na mazingira yenu.
Ndio.
Ili kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kama ni viashiria, basi watu wachukue nafasi kwenye majukumu yao waweze kufanya mpira ufanyaje kuendelea. Kwa hiyo huu ni wajibu wa CAF wa kawaida kuhakikisha kwamba mpira unachezwa kwa amani, kwa sababu moja kati ya kazi kubwa ya mpira ni kuunganisha jamii ambayo watu wanacheza mpira.
Sawa, maana swali langu hilo liliambatana na baadhi ya jumbe za watu bwana, wakiwa wanalalamika wakihofia lisije likatukuta kama lililowakuta majirani zetu Kenya bwana.
Hapana, hii ni zaidi. Yaani ukiona mpaka CAF wanakufungieni, ujue kuna vitu vingi ambavyo sio vya kimpira au vitu vya mpira vimeingiliwa na vitu visivyo vya kimpira, ndio wanafikia hiyo hatua. Huwa wanatoa room mpaka kama inatokea migogoro ya namna hiyo au interference ya namna hiyo, wanatoa muda kwamba malizeni mambo yenu kwenye muda huu. Mkishindwa wao ndio wanaweka kando. Na kuwaweka kando maana yake si kwamba wanataka kutokuwafungulia. Wanataka nyinyi myasolve mambo yenu diplomatically kabisa. Then mrudi huku mseme sasa tumemaliza, tunaendelea na taratibu za mpira kwa regulations na maelekezo ya kwenu, then sisi tutabakia kwenye taratibu nyingine ambazo ziko nje ya mpira.
Sawa, nadhani limeeleweka vizuri na mimi nikupongeze sana kwa ufafanuzi makinikia huu.
Asante.
Ndio. Umepata kuelewa nini hasa ambacho sasa kinazungumzwa na umepata kuelewa namna mambo yalivyokuwa bwana. Ni mchecheto tu wa Mamelodi wenyewe wanaanza kugwayagwaya mara wakatae kupeleka wachezaji wao saba kwenye timu yao ya taifa. Kumekuwa pia na mvutano bwana, na mwalimu wa timu yao ya taifa Bafana Bafana amewaambia anawataka leo wachezaji saba wa Mamelodi wakacheze kwenye timu yao ya taifa. Mambo yanaendelea, mara wanatuma barua sijui huko kwa kuangalia hali ya usalama ipoje. Yote haya ni kwa ajili ya timu kutoka Tanzania. Hakika mpira wetu sasa unapiga hatua kweli kweli. Nyakati zote hizi umepata ufafanuzi mzuri ni kutoka kwetu hapa Data Sports, na aliyefafanua ni Geoffrey Mwamnyanyi. Mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kwelikweli kutoka milima ya Uluguru, mjukuu wa mizimu ya Kolelo. Itoshe kusema wailalika maasalam.